To my channel. And also press this bell icon.
Muungano kaanza na kikosi cha kwanza kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili, kikosi cha kwanza. Sisi toka twende tumechezesha kikosi cha pili mechi ya kwanza na ya pili, na leo mmeona first 11 ya Simba leo mchezaji alianza ni mmoja tu peke yake, yule beki mweupe mzungu peke yake. Vijana wanaokaa benchi ndio wameanza mechi ya kwanza na ya pili. Hii ni jinsi gani tunaonyesha kwamba tuna ukubwa wa kikosi, kwamba ukitoa first 11 ya timu pia tuna timu nyingine ipo, ndio hii hapa. Hii timu ya pili ndio imepeleka Simba fainali, na ikiwezekana mpaka fainali tunacheza na kikosi hiki hiki fainali, hatufanyi rotation. Kikosi cha Muungano tunaenda kucheza na Yanga kikosi hiki hiki, rotation hatufanyi. Ndugu mwandishi,
Mnamuweza Yanga hadi msifanye rotation.
sasa Yanga ana kitu gani labda cha kututisha sisi? Hebu nisaidie mwandishi, Yanga na nini?
Pacome Zouzoua, Alan Okello.
Pacome nani? Hamna wachezaji wa kawaida Okero. Mechi ya mwisho Simba na Yanga ilichezwa uwanja ule ule ulikuwepo. Tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji wanavua bukta, wachezaji wa Simba wanavuliwa bukta uwanjani pale kwa jinsi walivyozidiwa. Kati ya Simba na Yanga, timu iliyokata upepo Yanga ni kata upepo. Yanga waliomba maji katikati ya mechi, tukafanya rotation, tukiangalia mifumo ya kimipira, Yanga alizidiwa mpira asilimia karibia 79 point ngapi huko, umeelewa vizuri. Leo hii timu niliyoishinda asilimia kubwa na tumwafunga kweli, imekataliwa, niogopa mimi Yanga, na ndio maana sisi tunaitaka hii mechi, sisi tunaitaka. Uzuri kwamba wao wametangulia, sisi ndo tumekuja. Wenyewe tunasema kwamba watu yani wajiandae, watupikie, wanaume tunakuja tena. Tunajua mwanamke akitangulia wapike vyakula, sisi ndo tunakuja, mababa tunakuja, tunakuja kwa kishindo hivi na goli tatu tunakuja, tukuta shafua nguo, wamepika kila kitu, sisi ndo tunakuja. Mnyama kaingia fainali, tunaenda kucheza dabi ya kihistoria. Haijawahi kutokea dabi ya design hii. Tunacheza dabi tarehe 29, tunaenda kucheza dabi tarehe 3. Historia zaidi kabisa ambayo nyinyi hamwijui. Ndio mara ya kwanza dabi inaenda kuchezwa kwenye uwanja wa nyumbani asilia wa timu husika. Haijawahi kutokea. Yaani dabi inaenda kuchezwa Meja Isamuhyo katika uwanja uhalisia. Yaani tunamgea uhalisia uwanja wa nyumbani.
Walioanza nao.
Yaani namaanisha Yanga walienda kucheza, wao walikuwa wenyeji, lakini ule uwanja sio wa kwao, wa nyumbani. Uwanja wa Yanga nyumbani ni KMC, si ndio? Sisi uwanja wa Meja ndio uwanja wetu wa nyumbani. Tunaenda kuandika rekodi. Dabi inaenda kucheza katika uwanja wa nyumbani wa Simba halisia, sio uwanja kopi, wa nyumbani. Tunaenda Simba Sports Club. Mwandishi yote maswali.
Clatous Chota Chama assist mbili.
Ndio mchezaji pekee. Kwanza ndio mchezaji tunaweza tukasema kwenye ligi ya Tanzania hakuwahi kutokea mchezaji kama Chama.
Unakufuru man.
Sikufuru mpira, wewe mtoto mdogo hujui mpira bwana, ndio shida yenu waandishi. Mipira mmeanza kufuatilia juzi, wote nyinyi umri wenu wadogo wadogo hamjui mpira. Rekodi ya mpira Tanzania ukifuatisha, hakuna mchezaji mwenye namba kama Chama kuanzia klabu bingwa mpaka ligi kuu, na ndio mchezaji hajawahi kutokea Tanzania kama Chama. Ndio mchezaji mwenye performance ya juu muda wote, mwenye high quality, mchezaji mwenye high quality. Unaelewa high quality, unaelewa maana yake, unaelewa? Mchezaji mwenye uwezo mkubwa haijawahi kutokea, na ndio maana Chama, timu ikiwa labda imezidiwa au timu haipati matokeo, akiingia Chama anaenda kuleta kilainishi kama grisi kwenye chuma, timu inapata matokeo. Leo hii Chama anaingia anatengeneza nafasi nzuri, tunashinda magoli. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tuna kila aina ya mshambuliaji. Simba ndio timu yenye washambuliaji wenye uwezo mkubwa kuliko timu yoyote mpaka sasa hivi. Tuna Aura, tuna Chama, tuna sijui Base, sijui tuna Mahema, wote washambuliaji. Tuna Mpanzu, Graffiti Person People, the Graffiti of Person People, Mpanzu. Wewe unamjua?
Kakao.
Ah, yule anaitwa the Revolution of Football in Tanzania. Mpanzu the Graffiti Person People. Yule ndio Mpanzu unamjua mimi. Yule wa leo ndio Mpanzu ambaye mimi namjua mimi. Mpanzu ana uwezo mkubwa. Umemwona kipindi anapiga ile shuti la mwisho, umeliangalia? Umeliangalia? Ile shuti umeliangalia?
Anatani afu anapiga kama shot.
Anatana afu anageuka afu kama anamsusa mtu kidogo kibega hivyo, unaona kuja kibega. Kakishusha hivi kidogo. Afu akaja kuipiga pembeni Mpanzu Graffiti. Wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunaenda kuwashangaza Yanga tarehe 29, tarehe 3, back to back, yani katikati hapa. Lete maswali mwandishi.
Bwana, kuna ugumu dabi kuchezwa ndani ya siku 5, dabi mbili.
Hamna ugumu, hamna ugumu. Mechi ya kawaida. Sisi Simba dabi tunaona mechi ya kawaida kwa sababu tunaamini kwamba dabi ni mechi tu ya kawaida kama mechi nyingine. Sisi ujue utofauti wetu sisi na Yanga, sisi dabi tunaichukulia ni mechi tu ya kawaida kwa sababu uwezo wa Yanga sana uwezo wa Ruvu Shooting, uwezo wa Yanga sana uwezo wa Mtibwa. Kwa
Vipi Yanga awe na uwezo wa shooting afu anakuweka mara 5 mfululizo?
Swala kufungwa swala lingine, uwezo swala lingine. Sisi tushai kufungwa na Mashujaa ikiwa daraja la tatu chini. Mechi iliyofuata na Nkana tukaenda tukashinda. Huo ndio tofauti wa mpira ulivyo. Uwezo swala lingine, kumfunga mtu swala lingine. Mlandege sasa ashai kututoa. Kipindi anatoa uwezo wao ulikuwa chini. Kwa hiyo Yanga hata tufunge mara 7 mara 20, lakini ability ya Yanga huwezi kufanisha na ability ya Simba. Mpaka sasa hivi nazungumza na wewe, Simba ndio timu inayopiga pasi nyingi kuliko timu yoyote. Mpaka dakika hii naongea na wewe. Simba imepiga pasi milioni 7.9 dunia nzima.
Takwimu umezipata wapi?
Sikiliza takwimu za kidunia. Simba imepiga pasi milioni 7.9 ukitoa Man City ambayo imepiga pasi milioni 8.7. Man City inafuata Simba. Simba imepiga shot and target 970,000.
Laki
970 tukifuatiwa na Madrid. Umeona? Hiyo ndio Simba Sports Club. Simba chenga tumepiga milioni 25.9. Hiyo Simba. Watu wanafanisha na timu gani? Timu yenye uwezo mkubwa, high quality ability, Simba Sports Club. Leta maswali ndugu mwandishi.
Mandala kapumzike.
Ah, sana kapumzike. Usiku mwema.
Bado bwana Ismaili na wewe.
Bado moja.
Wamuulize nani huko Salome?
Tulimshuhudia kocha wa Simba Steve Barker kwenye mechi ya Young Africans. Unadhani mbinu ambazo ameenda kuziangalia pale zinaenda kumsaidia kwenye Kariakoo Derby?
Sisikii hamna mimi.
Sasa Salome,
Walimzomea sana.
Rudi hivi mwanangu.
katika maswali yote uliouliza, yaani jamani waandishi tegeni kamera. Katika maswali ya msingi aliouliza huyu mwandishi wa kike Salome. Salome nani? Natali Naftali kauliza swali la msingi sana.
Wewe Naftari, bangu Naftari.
Yanga ndio ataenda kujua kwa nini Selemani Mwalimu alienda kwenye mechi ya KMC, majibu atapata tarehe 29. Yanga ndio ataenda kujua kwa nini Steve Barker alikuja jana uwanjani, majibu ataenda kuyapata tarehe 29. Majibu atakuja kuyapata. Swali tubeza. Swali sema kwamba Selemani Mwalimu kaenda kujifunza. Swali sasa sisi Steve Barker na sisi watakuwa wamepelekana Muhindi, ale Muhindi na Steve Barker wataenda kupata majibu. Steve Barker kaenda kuangalia mbinu, udhaifu wa Yanga upo wapi.
Walikuwa wanasema Steve Barker haelewi mifumo.
Wewe nisikilize. No. Barker kaenda kuangalia udhaifu wa Yanga na ashaugundua. Udhaifu wa Yanga tushaugundua. Selemani Mwalimu kaenda kuangalia udhaifu wa mabeki wa Yanga kashaujua. Majibu yenu sahihi mtakuja kuyapata tarehe 29. Majibu yenu sahihi mtakuja kuyapata tarehe 3 pale Meja Isamuhyo, uwanja wetu wa nyumbani, ambaye timu yetu sisi Tanzania timu za jeshi ziko mbili. Kuna JKT na Simba. Uwanja wetu wa nyumbani ziko mbili Timu zetu waje pa nyumbani.
Timu za jeshi mbona ghafla?
Nyuma geuka, wale wakawabishe. Nyuma geuka, mnageuka. Mbele geuka, mnageuka. Bish timu pia tuna timu nyingine ipo, ndio hii hapa. Hii timu ya pili ndio imepeleka Simba fainali, na ikiwezekana mpaka fainali tunacheza na kikosi hiki hiki fainali, hatufanyi rotation. Kikosi cha Muungano tunaenda kucheza na Yanga kikosi hiki hiki, rotation hatufanyi. Ndugu mwandishi,
Mnamuweza Yanga hadi msifanye rotation.
sasa Yanga ana kitu gani labda cha kututisha sisi? Hebu nisaidie mwandishi, Yanga na nini?
Pacome Zouzoua, Alan Okello.
Pacome nani? Hamna wachezaji wa kawaida. Bisheni muone. Bisheni.